Laisat lfatatu bijamaliha wa bimaliha, kalla wala bimafakhiri labai, lakinaha biafafiha wa bituhuriha wa salahiha lizauji walabnai wa qiyamiha bishuuni baitiha wa an tar'aka fi sarrai wadharai ya laita shi'ri aina tujaduha vihil fatatu tahta alqubbati zarqai. Unamuona barabarani kavaa nguo ya kulalia, no, ndio huyo. Wewe mwenyewe zote ulizonazo ndio hizo. Ah, tafanyaje? Ngojeni kwanza kazi na dawa. Laisatil fatatu, si mwanamke sahihi, si msichana msahihi wa kumwoa, bijamaliha wa bimaliha, eti kwa sababu ya uzuri wa muonekano wake au kwa sababu ana kipato cha kutosha. Kalla wala bimafakhiril abai, acha fikra hizo potofu, na wala usioe kwa sababu ya fakhfakha za wazazi wake, baba sijui raisi, sijui baba mwenyekiti wa serikali. Lakinaha biafafiha wa bituhuriha. Lakini huyo msichana wa kweli wa kumleta ndani ukaoa, ni yule ambaye anajiheshimu. Biafafi, anajiheshimu, hawezi kuwa kama muogo kila mwenye shilingi 100 anapata. Anajiheshimu. Wa bituhuriha, lakini na utaharifu wa nafsi yake, kwa maana anayo dini na wama. Wa salahiha bishuuni zawjiha, ndio mwanamke wa kuoa, na kusimamia kwake vyema harakati za mumewe. Wewe mwalimu wa madrasa unatakiwa saa 8, mwenzio saa 7 anacheza karata, huyo sio umeokota. Mwanamke anatakiwa ajue mume wangu wakati gani ale, wakati gani anywe chai, akafanye shughuli zake ambazo sisi twapata riziki kupitia hizo. Mwanamke unavaa nguo siku 9 hajakwambia mume wangu, nguo inanuka hiyo, kikwapa kimepitiliza. Mnaishi tu. Wa qiyamiha bishuuni zawjiha wa an tar'aka fi sarrai wa